Rais John Magufuli ametimiza mwezi mmoja tangu kuingia Ikulu Oktoba 5 mwezi uliopita, na ametumia mwezi huo kuzibua mifereji ya mapato ya serikali. Tujiunge na mwandishi wetu wa Hadubini habari kwa kina kuhusu mikakati ya Rais John Magufuli katika kipindi chake cha mwezi mmoja ofisini tangu kuapishwa kwake.
Ni mwezi mmoja kamili tangu Rais John Magufuli alipoapishwa na hatimaye kuingia Ikulu Oktoba 5 mwezi uliopita.
Na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kilikuwa kiapo cha kushika hatamu za kuliongoza taifa katikati ya ahadi nyingi alizotoa wakati wa kampeni za miezi miwili za kusaka urais kupitia chama chake cha Mapinduzi CCM.
Nitakapoingia tu madarakani, na kwa vile maandalizi yote na prosesi zote zinaendelea, tutanunua meli, na ikiwezekana hatutanunua meli moja, tutanunua meli mbili kubwa kwa ajili ya kuoperate katika ziwa hili.
Kwa muungwana, ahadi ni deni, na bila shaka hicho ndio kitu alichokifanyia kazi kwa nguvu zake zote katika uongozi wake wa mwezi mmoja Ikulu. Ukawa mwanzo wa kusafisha bomba la mapato ya serikali na kisha kuzibua mifereji mikubwa ya mapato ya serikali, mamlaka ya mapato nchini TRA na bandari kupitia waziri wake mkuu Kassim Majaliwa.
Mbie mwanya uko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mfumo wetu na mizigo ambayo inakuja bandarini, kwa mfumo uliopo hautoi mwanya kwa mteja kutolipia mzigo.
Hili kabrash linaonyesha makontena 2431 yamepita bila kulipiwa kodi anda mamlaka ya bandari. Na wamesema mfumo huu wa billing system tuna uhakika wa kutokwepa kodi.
Mfumo haukutekelezwa kwenye ICD na haya makontena yote yameibiwa kwenye ICD.
Na uliniambia
Ndio tukaleta sasa mfumo wa
wakati wote toka tunazungumza, umenihakikishia kwamba hakuna upotevu wowote kwenye bandari. Na mimi nakwambia bandari hii inaweza kutulisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuhakikishia
na uzembe wa kutodhibiti hili, maana yake hatuwezi kupata malipo kupitia bandari yako.
Ukawa mwezi mmoja wa hapa kazi tu kusaka nidhamu ya fedha za serikali.
Nenda ukalipe katika kipindi hiki cha siku 7 kwa wale wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine walikwepa ushuru wa serikali, waende wakalipe, wala hakuna mtu atakayewashtaki, kwa sababu tunachohitaji sisi ni ile revenue yetu, na tunahitaji mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Lakini baada ya siku 7 na siku 7 kuanzia leo, tukiwashika itabidi sheria itumike.
Lakini Watanzania wanasema nini kuhusu kiongozi huyu ambaye mwezi mmoja tangu kuingia madarakani bado kutangaza baraza lake la mawaziri, huku serikali yake ikiendelea kusonga mbele? Hadubini yaingia mitaani kusaka maoni ya wananchi.
Nachoomba asikate tamaa wala asivunjike moyo. Wananchi wengi haswa sisi wa hali ya chini ndo tunafurahi na tunapenda hali iendelee mpaka miaka 5 ipite kwa ya kwanza.
Yaani mpaka sasa hivi, yani kwanza tuna furaha kwa sababu hata huduma kidogo hospitalini watu wanafanya kwa wakati. Kama kuna kipindi mtu anaondoka tu hospitali kabla mwezi hajaingia zamu, masaa mawili watu wanakaa foleni, lakini tangu aingie Magufuli sasa hivi wanafanya kazi vizuri.
Kwa hiyo mimi nachotaka kumshukuru kwamba aendelee hivi hivi na tutamuunga mkono kama sisi vijana, kwa asiogope vitisho vya watu nini, sisi tuko pamoja naye.
Kazi yake nzuri. Yaani jinsi toka alivyoanza hiyo kazi kwa siku chache, lakini naona maendeleo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunaomba maendeleo yawe mazuri hayo hayo.
Kwa spidi ya mheshimiwa, mimi namuunga mkono, mimi kama Mtanzania wa hali ya chini. Anaenda vizuri, aongeze juhudi, tunamwombea Mungu ambariki na Mungu amtie nguvu aweze kuzindua yale ambayo alikuwa amejificha, sisi wananchi wa chini hatuyafahamu.
Mimi Magufuli mimi namsifia kwa sababu Muhimbili kulikuwa na ni mashine hamna, na juhudi ya babani, afanyakazi. Tunamwomba Atuongezee juhudi na sio wafanyakazi tunaofagia barabarani, tunaomba atuzidishie na sie kama hela.
Mimi nikashangaa kwa nini aseme kwamba atasomesha watoto bure. Nikasema hela atapata wapi? Kumbe alikuwa na akili kwamba hela tunazo na watoto watasoma na watamaliza mpaka form 4.
Mzee yuko sawa, anawanyoosha wale matembo wakubwa ili wanyonge wapate haki zao.
Utendaji wa Magufuli ni mzuri kwa sisi Watanzania, tumeukubali. Ni mzuri, kwanza anakemea uovu.
Ni Magufuli mimi nampa big up sana, yaani nampa big up kwa siku chache hizi, hata mawaziri bado hawajateuliwa, lakini amefanya kazi kubwa, yaani sijui nisemeje.
Ajitahidi baada ya mwezi wa kwanza mwakani tuone mabadiliko zaidi ya haya, na Mungu ampe uzima pia.
Kwamba mabadiliko yanaonekana na hata wananchi wenyewe wanakubali kwa uongozi wake.
Ase, kwa kweli kwanza wengi hawakutegemea kwamba itakuwa kama hivi anavyofanya sasa hivi. Kwa siku 30 hizi ameonyesha utendaji wa kazi wa namna ya kipekee sana. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichika fichika, yote haya kama alivyokuwa akisema yeye mwenyewe kwamba ni majipu, ameweza kuyatumbua.
Kwa kweli utendaji wa Dr. John Pombe Magufuli ni katika siku hizi 30 ni uongozi mzuri sana, unaonyesha mafanikio mazuri kwa Mtanzania, na pia tunaona mabadiliko katika kipindi chote hiki ambacho tulicho nacho mpaka sasa tangia aanze uongozi wake, kwa sababu kwanza ni mwajibikaji na anafuatilia na anatekeleza kile alichokuwa amekiahidi kwa Watanzania.
Kwa sababu kama hivi anakamata mafisadi, yaani ule utawala wake tunakubali na Mungu ndio aendelee hivi hivi anavyoendelea Magufuli.
Halo, kwanza ninamshukuru Mungu kwa kupata rais mwenye maono kama huyu. Nina uhakika kwamba maombi ya Watanzania kupata mtu ambaye ataleta maendeleo katika nchi hii yamefanikiwa. Magufuli siku zake 30 kwa kweli zinatisha. Sasa hivi hawajaunda kamati na hawajaunda baraza la mawaziri, lakini kwa mtazamo unavyoonekana hawa watu wawili tu, rais na waziri mkuu wake, wanafanya kazi kiasi kwamba unaweza ukasema mawaziri hawahitajiki tena.
Kwamba kwa ujio wa rais huyu mpya au serikali mpya, basi mimi napendelea kwamba rais huyu aliyokuwepo madarakani sasa hivi aendelee mkazo hivi hivi, umeelewa, ili rushwa ipungue, mafisadi wapungue kabisa katika nchi hii. Sisi tulikuwa sio watu wa kutabika kukaa juani kama hivi, umeelewa? Tuna mali asili nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini watu wachache ndio wanajilimbikizia mali zao, mali kwa matumbo yao wenyewe na familia zao wenyewe.
Dr. Godbertha Kinyondo ni mmojawapo ya wasomi hapa nchini na maoni yake ni haya kuhusu mikakati ya Rais Magufuli katika uongozi wake wa mwezi mmoja ofisini.
Kwa kweli mimi nimefarijika na utendaji wa kazi wa Dr. Magufuli kwa sababu kauli yake wakati wa kutafuta kura kwa wananchi alisema hapa ni kazi tu, na sisi tumeona kabisa kwanza wakati ameanza kazi kutekeleza, yeye kama rais mbiu yake ile ameitekeleza kwa kiasi kikubwa, hapa ni kazi tu. Tumeona ametembelea sehemu mbalimbali ambayo ni za muhimu kama alivyozungumzia kwenye kampeni zake. Amekwenda Muhimbili, amekwenda kwenye ambayo ni kitu cha afya, ameshawapatia tumeshapata watu wamepata vitanda, kitu ambacho ni cha kufaridhika. Kwa hiyo amekwenda katika sehemu ambazo zinaleta mapato kwa nchi, tumeshapata maoni. Kwa hiyo sasa hivi naona kwa kweli mimi nimefarijika kwa matendo haya ambayo ameyafanya katika siku hizi chache. TRA na bandarini wakikusanya mapato kama ipasavyo, ndugu Magufuli rais wetu ataweza kutekeleza yale aliyoyaahidi kwa wananchi. Ikumbukwe kuwa mwaka huu katika uchaguzi huu watu walitaka mabadiliko. Mabadiliko walitaka wote wa Tanzania kwa kweli. Ndiyo maana uliona kulikuwa na hamasa kubwa. Ingawaje kweli tulikuwa tunaona kuwa ni miaka 10 imepita, utawala mmoja unatoka na utawala mwingine unaingia. Lakini hata hivyo watu walitaka mabadiliko. Mimi naona mabadiliko waliyoyataka ni vitu walivyokuwa wanaeleza. Watu walikuwa wanasema tunataka afya bora, watu walikuwa wanasema tunataka elimu bora, watu walikuwa wanasema tunataka kipato Cha kuweza kuwawezesha watu, kila mtu aweze kufanya nini, kupeleka watoto shule, eh? Hayo ni mambo, kupata vitu vya muhimu. Hayo ni mambo ambayo Watanzania walikuwa wanataka mabadiliko. Watanzania walikuwa hawataki kuona watu fulani ndio wamepata maisha ya juu na wengine wanapata maisha ambayo ni walalaloi. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka mabadiliko. Kwa hiyo naona sasa tukiweza kukusanya hela nyingi, zile hela ndio zitaweza kusaidia katika kutengeneza yale ambayo watu walikuwa wanayataka. Tutaweza kutengeneza barabara, barabara kubwa, barabara ndogo. Barabara ndogo zitasaidia watu wakulima kuleta mazao yao sasa na kuyaweka wapi, na kupitia barabara nzuri na kuweza kuyachukua kwenye masoko. Tutapata mawasiliano mazuri, wakulima wataweza kupata mawasiliano ili kama wana kitu chochote cha kuuza waweze kupata kwenye nini, kwenye masoko. Tutaweza kupata na barabara of course nzuri zitasaidia kuondoa nini, kuondoa hizi foleni ambazo tunazoziona katika haya nani miji mikuu, ambayo ni kero kubwa sana, ambayo inatoa tija kwa wananchi, kwa sababu sasa wananchi wanakaa muda mrefu barabarani wakati ambapo wangekuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo hayo mambo sasa ndiyo zile hela zitatusaidia sana na zitaweza kutimiza zile ahadi za Dr. Magufuli alizowaahidi wananchi, zitasaidia sana kwa kiasi kikubwa.
Hakika ulikuwa ni mwezi mmoja muhimu kwa Dr. John Magufuli kuweka nidhamu ya fedha na mapato ya serikali, akisafisha mifereji muhimu ya fedha za serikali kwa ustawi wa serikali ya awamu ya tano na wananchi wote wa Tanzania. Selemani Mkufya, Hadubini ya TBC.